Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV, basi leo niko hapa upande wa St. Michael, niko na wandugu hapa wa bodaboda wenye ambao wanasema kwamba isa pesa yenye ambayo watu wamekuwa wakiskaniwa macho pale town, bila shaka basi imeleta maneno mingi tena zaidi. Je, mandugu zangu, ningependa kuwakaribisha kwanza ukajitambulishe kwa jina.
Majina naitwa Geoffrey Ombati.
Geoffrey Ombati, kulingana na hii pesa yenye ambayo umeona watu wanaskaniwa macho pale wanapewa 7,000. Kama wewe mkaaji wa Nairobi katika taifa la Kenya, unasema nini kuhusu hiyo pesa?
Kitu mimi nitasema, kupewa pesa haina makosa juu serikali yenyewe inajua mambo yanaendelea kwa nchi. Wao wameruhusu wafanyabiashara wakaingia kwa nchi, wakaanza wakafanya shughuli zao bla bla bla. Alafu baadaye wakati wameona wananchi wamechangamkia hiyo shughuli, alafu wanaanza kuonyesha watu wanasimamisha hiyo kitu ni mbaya.
Kama ilikuwa shughuli serikali ilikuwa inajua, mbona basi pale jana iliweza kupigwa marufuku kwa sababu gani?
Hiyo imepiga marufuku pengine juu watu wamejaa huko. Tunaona ikaleta picha mbaya.
Aje, wewe kama Ombati kutoka Chokaa umefika pale ukaskaniwa mabado?
Mimi bado sijafika huko, lakini kama ni kitu safi naweza mimi naendelea kufanya uchunguzi pole pole, nikipata kitu mzuri hata mimi naingia huko.
Kwa hivyo haujajua kama ni kitu kizuri ama ni kitu kibaya, bado uko katika harakati ya kufanya uchunguzi.
Yeah.
Bila shaka basi wacha nikapate maoni kutoka kwa ndugu huyu mwingine. Karibu sana ndugu yangu, ajitambulishe kwa majina.
Naitwa Stephen Mwangi.
Ya Steven, kulingana na hii pesa ya Bitcoin ya ulimwengu mzima, unasemaje kuhusu hiyo pesa kama wewe mkaaji wa Chokaa?
Hiyo sio pesa halali. Juu huwezi pewa kitu sare kama umekaa chini.
Niliona watu wanaskaniwa macho pale, kwa hivyo malipo ya hiyo pesa unapewa shilingi 7,000. Kwa hivyo wale walikuwa wanapeana macho wapewe pesa ama namna gani?
Unapeana mwili yako juu juu kinye unauza, hata unaambiwa upewe ngiri 7 ndio usikaniwe macho.
Kulingana na ile utafiti kama wewe mwenyewe umefanya, ndiposa ukasema kwamba ni kitu yenye ambayo si mzuri. Unaweza sema ni nini kuhusu hiyo pesa?
Hiyo pesa ni satanically.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, hayo ndiyo maoni kutoka hapa upande wa Chokaa. Wacha nikapate kama Ombati anaweza sema kitu kingine
Kitu ninasema, kitu ya kwanza, kwa kitu kwa hii maisha, kwa kitu inaitwa try error method. Au pengine kuna mkakati wako nayo wa kuleta ubunifu fulani kidunia kama AI, unaona kama hizi simu za makamera nini, marobot, unaona wanataka kuongeza ujuzi fulani kutoka kwa akili ya mtu. Na hiyo kitu kama tunaona vitu vingine kama hizi life support machine ni vitu inasaidia mwanadamu. Hivyo watu wasije wakasema hiyo kitu ni mbaya na wajua ubaya uzuri wake ama ubaya wake. Na serikali yenyewe iko na ma experts, unaona? Kitu ya kwanza waliruhusu hiyo kitu ifanyike, ingawaje hawakuambia watu. Unajua serikali ya hii ya Kenya Kwanza ni watu wanafanya vitu nyuma ya nyuma, wakishalipuka ndio waweza kujionyesha wao ni Mungu. Kwenda kawa hii kitu walikaa chini wakajua umuhimu wake na ubaya wake, ndio wakakaruhusu watu wakaenda KICC. KICC unajua ni mahali pakubwa, mahali pa kufanya mikutano kubwa kuu, lakini wakaruhusu watu wakaingia huko kufanya ile shughuli. Hivyo serikali kuna jua hiyo kitu inaelekezwa iko na nia fulani, na najua hiyo kitu haiwezi dhuru mwanadamu, ndio wakaruhusu. Kama ilikuwa inadhuru mwanadamu, tunaona kama mtu Shakahola huko ako ndani anashughulikiwa na kesi ya Mackenzie zinashughulikiwa, siko na makosa.
ya Mackenzie.
Hivyo serikali inajua hiyo kitu ni mzuri, lakini juu ile phobia watu wamechukulia maoni mbaya, wameona ni kitu mbaya.
Kwa hivyo nikuulize kama ni kitu kizuri, mbona serikali imepiga marufuku? Kwa sababu ingekuwa ni kitu kizuri basi serikali iko na uwezo ya kupeleka kaunti zingine apart from Nairobi ili kila mtu akaweze kupata hiyo pesa.
Serikali wanapenda kufanya vitu zao bila public engagement, unaona, bila kuuliza wananchi. Hiyo ndio kawaida ya Kenya Kwanza. Unaona, wao wanafanya vitu mlango ya nyuma, ikionekana ni mbaya ndio wanakuja kusema wamekataa.
Anakumbuka pale nyuma wakati ambapo ile shirika la LGBTQ wakati ambapo waliweza kufika katika taifa la Kenya, baadaye Rais Ruto aliweza kusema kwamba hawezi kukubali lakini hapo awali alikuwa amesign. Je, na hii huenda ikawa moja yao?
Hapo sidhani, hapo sina ujuzi zaidi nitaweza kuelezea juu hiyo story ya LGBT sikuifuatilia sana.
Kwa hivyo wewe
Lakini kulingana na mila za Kiafrika, hiyo ni mbaya, hairuhusu. Unajua Waafrika wengi ni Wakristo. Kwa mila za Kikristo hiyo ni makosa. Angekubalika na Kenya ikiwa nchi moja ya Wakristo, hiyo angekubalika. Pengine ndio ili mlazimu.
Uko na jambo la kuongea, uko na maoni gani kuhusu hiyo Bitcoin?
Hiyo Bitcoin sioni kama ni mbaya mimi. Juu saa zingine inaleta kitu mzuri na sisi tunaona kama ni kitu mbaya. Mi hata siwezi ona ni ubaya kwa sababu Hii dunia walikuzalia siku moja na utakufa siku moja. Kama umeamini vitu za mtu anajaribu ku protect Kenya na mtu anakuja na process zingine ambayo haifai, mi naona tu hiyo kitu si mbaya, kwa sababu hata kama watu wanasema ni mbaya na inasaidia, saa zingine kitu mzuri inaweza happen kwa hii nchi yetu mzuri.
Kwa hivyo wewe unapongeza.
Mi sasa hata mi sioni kama ni mbaya mimi.
Kwa hivyo ukipata wakati unaweza enda pia wewe kuchukua pesa.
Mi pesa kama imekuja, si hata kama ni kukufa, si nitakufa tu bado, hata kama ni ya kifo. Kwani ni kesho, si unachukua tu hiyo pesa na unakula. Kama itakusaidia ni sawa, na kama itakusaidia pia ni sawa. Hata kama utakufa, bora tu kama ni mzuri, lazima kitu mzuri ndio inakujanga na watu wanapinga. Kitu mbaya kama imefanyika watu wapingi, watu wanasema hiyo ni sawa. Sasa mi sioni hiyo baya yake.
Kwa hivyo wewe una support hiyo pesa, ikishaingia utaiendea. What about you ndugu yangu?
Si kaa rada ni rada.
Kaa rada ni rada jo.
Kaa pesa, kaa unaskanio macho unapewa dosi, hiyo ni rada, unaendea tu.
Kwa hivyo si vile watu wanasema kwamba kuna wenye wanauza macho yao, mili zao. Kwa hivyo ni kitu iko tu sawa.
Sasa kama macho itoki kwangu, sio ni rada.
Bado utaona.
Wewe bado unaona, na bado unajua tumesota. So hiyo ni rada.
Hiyo ni rada.
Kwa hivyo serikali kaweze kurudisha, iache kupiga marufuku.
Sio tuache kupiga marufuku.
Si ndio tunaenda mbio mbaya.
Serikali inajua yenye inafanya. Serikali sio inapiga marufuku. Serikali inajua yenye inafanya. Inajua watu vile wameingia wakapewa leseni ya kufanya hiyo juu ilikuwa ronji sijui mwezi wa 7.
Kazi.
Serikali inajua kitu nafaa. Ni vile watu hawako wanajua. Wakati walisikia watu wa KICC watu wanakimbilia mahali kuna rada. Sasa serikali haiwezi kutudanganya haijui.
Kwa hivyo wale watu wenye walienda pale wakiwa wengi pale ni watu wenye ambao hawana kazi ama namna gani?
Hii ni kukosa kazi. Mtu angekuwa na kazi angekuwa ameenda huko. Na katika ajenda ya Kenya Kwanza walisema watajiri vijana. Na watu wengi ndio huko ni vijana wengi. Juzi wametuambia mambo na walikuwa wanatembea na wheelbarrow hapa kila mahali. Siku hizi wheelbarrow imewekewa simiti. Wheelbarrow haitembei. Naona? Wheelbarrow imesukumiwa maisha ngumu. Naona?
Kwa hivyo kama nyinyi wana bodaboda muna huzunika zaidi kulingana na jinsi ambavyo Rais Ruto alipokuwa campaign alisema kwamba atatembea na nyinyi. Je, aliwaachilia?
Yeye kazi yake kushinda kutuambia amepunguza gharama ya mbolea. Na mbolea juzi amesema ameongeza bei mbolea kwa eka moja. Hatujui sasa akiongeza mbolea kwa eka moja itaongeza magunia ikuwe 200. Sasa ndio nimeshangaa. No.
Na je, zile pikipiki alisema kwamba ikifika mwezi wa 9 mtakuwa mmepata kama nyinyi wana bodaboda za stima. Je, zimeanza kufika?
Rais mahali imefika ni yule rais wa kusema ametenga. Sasa yeye asijui atamaliza kutenga lini. Juu ya kazi yake ni ahadi za porojo. Tangu apunguze kama hiyo mbolea na shida akiimba ni miezi 11 imeisha. Unaona? Ikishaisha miaka 10, miezi 11 hakuna hatujaona mahindi ikiwa imepungua bei. Na yeye akitokea mambo ya maisha anafikiria ni mambo ya unga tu. Hata sukari kwa maduka iko bei juu.
Bila shaka basi hayo ndiyo maoni kutoka hapa St. Michael Chokaa. Jina langu ni Enokatei ndani ya AFANICK TV.